Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu Komoe Stars, Komasa Vao, uko vizuri? Mimi naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, niko naye mchambuzi wa boli si mwingine bali ni Peter Samuel. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini nyakati hizi bwana tunakwenda kubisha odi pale Simba. Mambo ni mazito kweli kweli, brother Peter, uko vizuri?
Nipo vizuri kabisa, uzima upo kabisa wa kutosha.
Uzima upo na hulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. Bwana, mambo ni mazito.
Ndio, ndio,
Simba mchezo wa kwanza kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ya nyumbani, amekubali kupoteza pointi zote tatu, na sasa bwana amesafiri na atakwenda kucheza nje ya ardhi ya Tanzania, yuko pale Mali.
ndio, ndio, ndio. Mali
Na timu ya Mali ndio timu ambayo ilionekana kama kibonde, lakini kwenye mchezo wa kwanza ndio timu ambayo imewashangaza watu wengi kweli kweli. Stade Malien hii inakwenda kuwakazia bwana.
Stade Malien.
Kwanza tutazame, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho kitakuwa hatari kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kiuhalisia utakuwa ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao Simba lazima apate matokeo.
Okay.
Nilipata nafasi kuangalia mechi ya kwanza ya Stade Malien wakicheza na Esperance de Tunis.
Yes.
Esperance wakiwa nyumbani. Ni timu ambayo inatumia mfumo wa 4-3-3 attacking.
Yeah.
Wanacheza sana attacking, wana vijana wadogo wa miaka 18 mpaka 21, wanakimbia sana na kiukweli mechi itakuwa ngumu sana, lakini tunaamini Simba kwa mazingira yote wanahitaji kushinda hiyo mechi, kwa sababu inawezekana tukipoteza tutakuwa tumepoteza matumaini
Okay. Lakini nafasi ya Simba kushinda unaiona kweli ukilinganisha mchezo wa kwanza ambao Simba alicheza, ukifanya tathmini ya uwezo wake na hasa akiwa kwenye dimba lake la nyumbani, sasa yuko ugenini, anaweza kupata matokeo kwa Stade Malien hii ambayo imemkazia Esperance de Tunis nyumbani kwake Uarabuni.
nyumbani kwake. Nafasi ya Simba kushinda ipo kubwa sana, lakini maamuzi yapo kwa kocha Nicolas Pantev. Ni kikosi gani sahihi atapanga na ni approach gani anaenda kuitumia kule, ndio italeta majibu.
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Mechi iliyopita Simba walikuwa wana uwezo kuibuka na ushindi dhidi ya Petro de Luanda, lakini mifumo na approach za kocha kwangu mimi na mtazamo wangu ndio ulitufikisha pale tulipofikia.
Okay.
Tukiamua tukacheza mpira wa chini badala ya kutumia long pass, tukiamua tukabadilika.
Yeah. Yeah.
Sisi Simba strength yetu ya kushambulia mara nyingi ipo kwa Shomari Kapombe, lakini kocha ni kama amempa majukumu mengi Kapombe.
Okay.
Sasa hivi tunatumia mfumo wa 4-4-2-3-1. Ni mfumo ambao kidogo unaonekana kuwa mgumu, unahitaji wachezaji wakiwa na fitness ya kutosha, lakini yeye kocha kama ukiangalia unaona anamtumia Nangu, anacheza kushoto, anamweka Kamara pale Nabi, anamweka Dirok.
Yeah.
Huyu Nangu anakuwa anakwenda kucheza kama namba 3 hivi, kwenda kumsaidia Mligo, alafu anatumia kutengeneza mashambulizi kutoka upande wa kushoto.
Yeah.
Sasa changamoto inayokuja, Mligo sio mzuri sana kwenye cross, lakini pia kwenye kushambulia, hata kwenye kupunguza ni tofauti na beki yetu ambaye wapinzani wetu walimchukua Shabalala.
Ndio.
Yeye alikuwa na uwezo wa kupunguza, lakini alikuwa na uwezo wa kupiga cross na mara nyingine anaingia hadi kufunga magoli. Nafikiri mliona baadhi ya mechi za Confederation.
Okay. Ni kweli mwalimu Pantev ndio changamoto kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu na Msimbazi Simba, kwa sababu lawama nyingi kweli kweli kutoka kwa baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wanaona kama mwalimu amekuwa tatizo sasa hafai, japokuwa wakati anakuja tulisikia mapambio mengi kweli kweli ya kumhusu.
Mwalimu Pantev, changamoto ambayo alionayo ni kutaka kupandikiza idea yake ya uchezaji katika kipindi kifupi.
Okay.
Yaani ile identity ambayo anataka kuitengeneza katika timu ndio ambayo inamkosti. Kwa sababu kwanza mmoja wa wachezaji hao hakusajili yeye, alisajili Fadlu David, na mimi nafikiri angesubiri mpaka kwenye dirisha la usajili akaleta aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza mfumo wake ambao anapenda wa kuwa na striker kivuli, angefanikiwa zaidi kuliko kwa sasa ambapo timu ipo kwenye mashindano makubwa.
Yeah. Yes.
Amekuja muda mfupi, anataka kupandikiza aina ya uchezaji wake ambao kiukweli unakuwa mgumu.
Yes.
Lakini kama atakubali kuwa flexible akabadilika kwenye hii mechi na Stade Malien, Simba tutapata matokeo.
Okay. Ni kikosi kipi unafikiri mwalimu aingie nacho sasa kukabiliana na Stade Malien labda ambacho kinaweza kuwatoa wanasimba kimasomaso?
Kwa upande wangu golikipa tunaye Yakubu, anaweza akabaki, Kapombe akacheza kulia, Anthony Mligo akawa kushoto, katikati kama kawaida ataanza na Dirok na Nangu, hakuna shida.
Yes.
Namba 6 amsogeze Alassane Kante, alafu 7 anaweza akamweka Mpanzu, Morris Abrahamu anaweza akakaa kushoto, alafu namba 8 pale anaweza nafikiri amrudishe Jean Charles Ahoua baada ya kuweka Neo Maema.
Okay.
Naona Ahoua ana vitu vingi zaidi kuliko Maema. Ahoua ni mchezaji ambaye pamoja kwamba kuna saa zingine tuna complain ana makosa, lakini ni mchezaji ambaye mzuri sana kwenye kupiga penetration pass. Lakini pia unamhitaji Ahoua kwenye kona, unamhitaji Ahoua ni specialist kwenye dead balls, anaweza kupiga faulo kwa usahihi sana. Kwa hiyo nafikiri kwenye mechi tunamhitaji pale, lakini pia angemrudisha striker Soa, kwa sababu Soa ana accuracy ya kuweza kushuti, lakini Soa ana uwezo wa kugombania mipira, lakini ana uwezo pia wa kuchukua mipira mirefu itayopigwa na akaweza kuwasubiri wenzie na kudistribute na akawafanya wakina Mpanzu wakawa comfortable na kuweza kuscore.
Bwana we, bado tunaendelea hapa na tunazungumza vizuri kweli kweli juu ya klabu ya wekundu na Msimbazi Simba wakiwa ugenini dhidi ya Stade Malien pale Mali. Mchezo huo utapigwa bwana na Simba atakuwa anahitaji matokeo kwenye mchezo huo wa pili. Lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira rafiki na mazingira bora ya kuhakikisha kwamba anakata tiketi ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba tumezoea mara nyingi kama si mara zote akiingia hatua ya makundi lazima atinge robo. Je, msimu huu baada ya kuanza na mguu wa kushoto anaweza kutinga robo fainali? Ni swala la muda tu, lakini nafikiri Joseph, tutazame sasa kwa maana ya klabu hii ya Simba wanakwenda kucheza na wapinzani wa aina gani kwa faida ya watazamaji ambao wanatufuatilia.
Ndiyo.
Stade Malien ni timu ya aina gani ikiwa nyumbani?
Stade Malien ni timu ambayo inashambulia sana ikiwa nyumbani.
Okay.
Lakini cha ajabu kwa timu hii ni kwamba hata wanapokuwa ugenini pia ni kama nilivyosema kwamba nilivyoanza kuongea mechi na dhidi ya Esperance de Tunis walikuwa nyumbani. De Tunis walikuwa kwao, lakini waliwashambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kwa hiyo nafikiri pia ni staili mpya ya mpira. Siku hizi watu hawalindi kwa kukaa nyuma. Siku hizi watu wanalinda kwa kupossess mpira, wanalinda kwa kushambulia.
Yeah.
Kwa hiyo walifanya attacking football kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kwa hiyo ni timu nzuri na tunategemea itakuwa game ngumu, lakini naamini kwa quality ya individual player ambayo tunayo Simba, kama kocha akapanga mfumo rafiki na akawapa mbinu sahihi, tutapata ushindi.
Okay.
Ndio.
Na unafikiri ni rahisi kupata matokeo pale Mali ukiwatazama upinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao?
Si rahisi, lakini itahitaji wachezaji wajitoe zaidi ya 100%, lakini pia itahitaji matumizi sahihi ya nafasi. Tunaweza tukapata nafasi 3 au 4, tukifanya kama tulichokifanya Taifa hapa, basi tutakuwa kwenye hali ngumu.
Yeah. Okay.
Lakini kama wachezaji wetu, washambuliaji wetu wakiweza kutumia nafasi watazopata, tunategemea tutapata matokeo na tutakuwa na point 3. Ukiangalia hata kundi letu jinsi lilivyokaa, bado Simba tuna nafasi, kwa sababu hata Esperance hawaonekani kama wana wembe mkali sana ule ambao tunaujua kuliko hata tulivyokuwa tunatafakari mwanzo. Tulikuwa tunaona Stade Malien ndio timu labda ya kuburuza mkia, lakini ukiangalia unaona hata Esperance pia wanafungika. Wanaweza wakaja Dar es Salaam tukapata point 3 na tunaweza tukaenda kama Stade Malien wameweza kukomaa pale, na sisi tunaweza tukakomaa tukapata point pale na mambo yakaendelea yakawa vizuri.
Okay.
Tulishawahi kupoteza nyuma na dhidi ya Raja Casablanca, tukapigwa goli zaidi ya goli 3 kama sikosei, lakini bado tulisimama na tukafuzu, tukaqualify kwenda robo finali.
Okay. Na ukitazama wastani wa umri kati ya Simba na Stade Malien, wapi wana wachezaji damu changa wengi na timu gani ina wachezaji ambao umri wao kidogo ni ule umri wa kiutu uzima tuseme?
Stade Malien wana wachezaji wachanga wengi, ni kutokana na mfumo wa nchi ya Mali. Ile ni nchi ambayo imewekeza kwenye mpira wa vijana.
Vijana virtual.
Ukitaja nchi tatu katika kutoka magharibi mwa Afrika ambao wameinvest kwenye academy za michezo na kutengeneza vijana, basi huwezi kukosa Mali. Na hata timu yao ya taifa, timu zao za vijana za taifa nafikiri zina perform vizuri sana ukilinganisha na baadhi ya nchi kama sisi. Kwa hiyo kiuhalisia wana wachezaji wengi wenye miaka 19, 20.
Wana energy na ndio maana wanacheza attacking football hata kama wanakuja nyumbani kwako. Ni kutokana na energy. Kuna mifumo ambayo unahitaji watu wenye nguvu, watu wenye miaka 33, 35 ukiwapa lazima upigwe hiyo mechi.
Nimekuuliza swali hilo kwa sababu kuna muda nimekunukuu ukisema ya kwamba Simba takiwa wajitoe sana kupata matokeo.
Ndio.
Sasa wanakwenda kukutana na vijana, nafikiri bato yake itakuwa rahisi kujitoa zaidi ya vijana wa Stade Malien. Ndio maana nikakwambia kwamba nani ana wachezaji wadogo zaidi Stade Malien. Je, Simba anaweza kupambana na vijana dakika 90 wapishane?
Kiuhalisia wana wachezaji wenye umri mdogo, wana energy kubwa, lakini umaliziaji wao sio mzuri sana.
Kwa maana Stade Malien.
Yes, Stade Malien finishing yao haipo nzuri, kwa sababu hata ile mechi game waliocheza na Esperance de Tunis, kama ungekuwa na finishing nzuri, kuna nafasi kama nne walizipata ambazo zilikuwa ni clear chance, walikuwa wanaweza kuscore.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna energy ya wachezaji, lakini kuna ile individuals quality ya ubora wa kila mchezaji alionao katika kuweza kumalizia na kufanya vitu vya ziada. Hapo ndo Simba ambapo tunaweza tukawamaliza, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana kitu cha ziada kwenye miguu.
Okay.
Ndio.
Tugawe sasa kwa asilimia matokeo. Unampa mnyama asilimia ngapi za kuibuka na ushindi katika mchezo?
Mimi nampa 70%.
70.
70.
Alafu Stade Malien akiwa nyumbani kwake.
Nampa 30.
Uf. Bwana umejilipua.
Nimejilipua kweli kweli. Najua Simba wanaenda kuwekeza kila kitu, kwa sababu mara baada ya ile mechi iliyopita hata kwenye kambi ya Simba hali ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
Kama ulikuwa unaona wachezaji walikuwa wanatoka uwanjani wamelia na nini, changamoto na vurugu, kutokuelewana. Nafikiri hii mechi inaenda kuwa kama solution, kama tunasema inakuwa kuwa kama ndo final kwamba inaenda kutoa mwelekeo sasa Simba tunaelekea wapi kwenye kuqualify.
Yeah. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi mzuri.
Asante sana.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumepitishwa kulia na kushoto, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo wake huu wa pili katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Umepata kusikia hapa namna ambavyo Simba pia wamepewa nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi shime kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Simba ikishinda, Tanzania itakuwa pia imeshinda. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada nyuma ya kamera kwa Uncle Vuma Zela Busara. Itoshe kusema Waila Linka, maasalam.